Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Katika wiki iliyopita au wiki kabla iliyopita tulichukua sehemu katika mlango unaosema babu ma jaa anna ba'dha hadhihi al-ummati ya'budu awthana, mlango uliokuja kubainisha ya kwamba baadhi ya watu katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuja kuabudia masanamu. Kukawa kumetajwa dalili mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba katika umma huu watakuwepo watu watakaokuja kuabudia masanamu. Yaani wapo Waislamu watakaokuja kuabudia mizimu, kuabudia makaburi. Wapo Waislamu watakaokuja kufanya hivyo. Kwa zimekuja dalili hapa, na leo hii tunaendelea na dalili nyingine. Nasema musannif rahimahullahu ta'ala, walimuslimin an Thawban radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Muslim, hadithi iliyopokelewa na Muslim kutoka kwa Thauban radhi Allah zimwendee, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake amesema, inna Allaha zawali al-ard, hakika Allah amenikusanyia ardhi, hakika Allah amenikusanyia ardhi. Yani kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua ardhi hii na upana wake akaikunja ikaonekana katika sehemu ndogo yote ardhi. Mtume akaiona kwenye kiganja chake, kama vile unapoangalia wewe, unapoangalia nini video, si ndivyo? Unaona watu mule, unaona magari, unaona majumba, unaona kila kitu. Sasa walillahi almathalu al'a, Allah na mfano wa juu zaidi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimkusanyia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ardhi, akaona mtume akaiona ardhi yote. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam juu yake, faraaitu mashariqaha wa magharibaha, nikauona upande wa mashariki na upande wa magharibi, pote nikaona, jambo ambalo kikawaida haliwezekani. Mtu akaona mpaka magharibi, akaona mpaka mashariki hapo hapo, inawezekana? Haiwezekani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hilo alilifanya kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkusanyia ardhi, akaona pande za mashariki na pande za magharibi. Wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya liya minha, na hakika umma wangu ufalme wake na umiliki wake wa ardhi na mali na miji utafikia sehemu ambazo Allah amenikusanyia nikaziona, yani mashariki na magharibi, mashariki na magharibi. Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema umma wake, ufalme wake na umiliki wake utafika huko, kwa maana Uislamu utaenea mpaka utafika katika mashariki na magharibi ya dunia. Wa utitu al-kanzayn, na nimepewa hazina mbili, al-ahmara wal-abyad, nyekundu na nyeupe. Nyekundu ikiwa na maana ya adhahab na al-abyad ikiwa na maana ya al-fidda, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemilikishwa hivyo, umma wake utafikia kumiliki dhahabu na fedha, kwa maana ya kwamba ile miji na zile dola ambazo zinakuwa zina utajiri wa dhahabu, Basi umma wa Kiislamu utafikia kutawala dola hizo. Na hapa inakusudiwa Iraq ambayo ilikuwa ni dola ya Kisra, mfalme Kisra, ambao wao walikuwa wanatumia adhahab. Kwa hiyo hawa watakuja, hawa yani hapa Mtume anasema Uislamu utakuja kutawala dola hii. Hapo Mtume anazungumza maneno haya bado hawajatawaliwa Kisra, huyu mfalme bado hajatawaliwa. Mtume akasema kwamba itafikia hilo jambo. Wal abyad, na amemilikishwa abyad, yani alfidda, ambayo hii ilikuwa inapatikana katika miji ya Sham, katika ufalme wa Kaisar. Kwa Mtume akasema kwamba umma wake utafikia kumiliki miji hiyo na mataifa hayo makubwa ambayo yao yenyewe yanatumia hizi hazina, yatakuwa chini ya Uislamu. Na hilo jambo tayari lilitokea. Uislamu wakamiliki miji ya Sham na ambayo ni Iraq, miji ya Iraq, pia wakamiliki miji ya Sham. Wa inni sa'altu rabbi li ummati, na pia mimi nimemuomba Allah kwa ajili ya umma wangu, alla yuhlikaha bisanatin bi'amma, kwamba umma wangu asiuangamize kwa janga la njaa litakao wateketeza wote kwa pamoja. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauombea umma wake Allah asiuangamize kwa balaa la njaa, ambalo balaa hilo litakusanya umma wote wa Kiislamu wakaangamizwa na balaa hilo. Kwa maana ya kwamba inaweza ikatokea baadhi ya miji ya Kiislamu wakapata janga la njaa, lakini sio miji yote ya Kiislamu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ameomba dua hiyo, Allah muepushie hilo balaa, umma wake usije ukaangamizwa kwa balaa la njaa. Wa alla yusallitu alaihim aduwan min siwa anfusihim, kwamba anamuomba Allah asimsalitishie maadui juu ya Waislamu, min siwa anfusihim, maadui ambao sio Waislamu, yani makafiri. Kwa hiyo hapa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akana muomba Allah Subhanahu wa ta'ala asiwafanye maadui wa makafiri kuwasalitisha Waislamu wakawatawala wakawafanya wanavyotaka. Fayastabiha baydhatahum, ikawa ni sababu ya kuwateketeza wote, yani miji yao na viongozi wao wakawateketeza hawa maadui ikiwa watawatawala. Kwa hiyo baada ya haya maombi ambayo tumeyaona hapa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameomba kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asiuangamize umma wake kwa balaa, umma wote kwa pamoja kwa balaa la njaa. Kisha akaomba kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asimsalitishie maadui ambao ni makafiri wakawatenza nguvu umma wake, ikawa ni sababu ya kuwateketeza wote. Baada ya hapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabainisha, anasema wa inna rabbi qala, na hakika Mola wangu baada ya kumuomba maombi haya alisema, ya Muhammad, ewe Muhammad, inni idha qadaytu qada'an, hakika mimi nikisha hukumu jambo, fa innahu la yuraddu, hakika jambo hilo halirudi nyuma, yani sibadilishi hukumu yangu. Wa inni a'taituka li ummatika, hakika mimi nimekupa wewe Muhammad kwa ajili ya umma wako, alla uhlikahum bisanatin amma, nisiwaangamize umma wako Kwa janga la njaa kwa pamoja, kwa maana ya kwamba Allah amekubali dua hiyo kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alla usallitu alaihim, na kwamba sito wasalitisha juu yao aduwan min siwa anfusihim, adui asiyekuwa katika wao, yani kafiri. Sitomfanya kafiri awatenze nguvu Waislamu. Fayastabiha baidatahu, ikawa ni sababu ya yeye kuwateketeza wote. Walau ijtama alaihim man biaqtariha, hata kama watajikusanya hawa maadui katika pembe zote walizoko Waislamu wakawazunguka, hawatoweza kufanya hivyo, wakawaangamiza. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabainisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemjibu dua hizi, lakini bado anaonyesha kwamba hizi dua pamoja na kwamba zimejibiwa zina masharti ili zifanye kazi. Haya maombi ili yafanye kazi yana masharti ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba nitaendelea kuzuia umma wako usiangamizwe na balaa la njaa kwa pamoja, na kuto kuwafanya makafiri wa watawale wote na kuwasalitisha na kuwateketeza, maadamu tu hatta yakuna ba'dhuhum yuhliku ba'dha, mpaka itakapofikia kipindi sasa hawa Waislamu wenyewe wanaangamizana wao kwa wao, yani wanauana wao kwa wao. Wayasbi ba'dhuhum ba'dha, na wanafanyana mateka wao kwa wao, yani Waislamu kwa Waislamu. Ikifikia Waislamu wanafanyana hayo, basi hiyo itakuwa ni sababu ya kutawaliwa na makafiri na kuangamizwa na makafiri na kutenzwa nguvu na hao makafiri. Na hili jambo lipo la Waislamu kuuana wao kwa wao na kutekana wao kwa wao. Na ndio maana unaona Uislamu sasa umetenzwa nguvu na maadui kwa sababu ya kuvunja haya masharti ambayo ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warawahu al-Barqani fi sahihihi wazada, na amepokea al-Barqani katika sahihi yake na amezidisha akasema, wa innama akhafu ala ummati, na si vinginevyo ninauhofia umma wangu, al-a'immata al-mudhillina, wale viongozi wanaopoteza watu. Al-a'immata al-mudhillina, ninauhofia umma wangu na viongozi wanaopoteza watu. Na viongozi hapa wanaingia al-umarau wal-ulamau wal-ubadu, yani wale viongozi wenye madaraka kama wafalme, maraisi, machifu na mfano wao, na wanachuoni wale ambao wana elimu pia, na wale watu ambao ni watu wa ibada, yani wao sio wanachuoni lakini ni watu wa ibada sana, wanafahamika kwa hilo. Hawa wote wanaingia katika neno la al-aimma, viongozi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anahofia viongozi hawa ambao watakuja kupatikana katika umma wake na watakuwa wanapoteza watu. Sisi tukiangalia katika zama zetu, Utakuta kuna viongozi wanapoteza watu na wako wazi sana, na wako wazi wala hawajificha. Na Muislamu akiwatazama kama yeye kweli anatafuta haki, basi moja kwa moja atagundua kwamba hawa ndio wale ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha nao, aliwasema kwamba anauhofia umma wake kuja kupata viongozi hawa. Nitakupeni mfano hapa, ya mfano uko hai kabisa, hasa kwenye zama zetu hizi. Mifano ni mingi. Wale viongozi wote ambao wao katika firqati dhalla, vikundi ambavyo vimepotea, kila ambaye hayupo kwenye manhaji salafi ni kiongozi kwenye kikundi chake, basi anaongoza watu katika moto na anazidi kuwazamisha watu katika moto, kwa sababu tayari Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshabainisha kwamba umma wake utagawanyika katika makundi 73. Sawa? Haya makundi 73 yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza mtume wao kwamba wama hiya ya Rasulullah, na hilo kundi gani hilo ambalo limeokoka? Ina maana ya kwamba ili wao washikamane na hilo kundi. Akawabainishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakuwa juu ya mfano wa yale nilionayo mimi leo na masahaba wangu. Hao ndio watakaokuwa moto. Kwa ina maana ukiona mtu katika dini hii analeta jambo ambalo halikuwepo wala hawalijui masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hilo, basi jua huyu mtu anapotea na anapoteza watu, au akawasemesha mambo watu ambao hayapo wala hayajulikani, tena akayaegemeza katika mgongo wa dini. Na haya ni mengi sana katika zama hizi. Sasa mimi nimesema kwamba nakupeni mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye huyo mtu yeye wanamuita shekhe doktor, yani yeye ni doktor, tena wanamuita allama, yani yeye ni mwanachuoni, ni mwanachuoni kwa wao. Sawa? Huyu bwana mwanachuoni huyu ambaye wanamuita mwanachuoni, jina lake anaitwa Yusuf Diwani. Sawa? Anaitwa nani? Yusuf Diwani, maarufu. Huyu alisikia radi ambayo inamhusu ya kutetea kumiliki mashayatini na kuyafanyisha kazi. Sasa yeye, mimi sina haja kuzungumzia hiyo radi, isipokuwa nataka niwaonyeshe watu au umma wa Kiislamu ambao wanamuona huyu ni mwanachuoni, waone ni kiasi gani anawapoteza, ni kiasi gani anawapoteza. Sasa yeye akawa amejiandaa kuja kujibu yale ambayo ameradiwa, amemradi, amejiandaa kuja kuyajibu. Kwa hiyo ameandaa kipindi maalum kwa ajili ya kumjibu yule shekhe ambaye amemradi. Na swala zima la kuradi ni swala lipo katika dini. Kuna unapokuwa unaradi mtu lazima utuwe kuwa na insaf. Katika masharti ya radi lazima kuwa na nini? Insaf, yani uwe mwadilifu.
Na unapokuwa unaradi mtu usitaje shakhsia ya mtu, yani alivyo. Wewe taja makosa yake aliyokosea katika dini, kwa sababu wewe unatetea dini. Tunaelewana vizuri? Wewe unatetea nini? Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu bwana aliulizwa na huyu mwandishi wa habari baada ya kuwa kamsifu pale, kama sheikh, doktor, mwanachuoni, kamuuliza mengi. Miongoni mwa maswali aliyomuuliza, aliuliza hivi, kwa nini hawa bwana hawa mazayuni wa Kiyahudi wasioonekana, hivi kwa nini hawaonekani? Nadhani nikisema hivi mnanielewa vizuri eh? Nikisema hivi mnanielewa au mnahitaji ufafanuzi zaidi eh? Mimi hapa ninaonekana kwenye video camera. Kwa hiyo huyu akizungumzia kuonekana anazungumzia video camera. Sasa wapo ambao wana msimamo wa kuto kutumia video camera katika safu ya masalafi, si ndivyo eh? Na wao wapo katika haki sababu wako nyuma ya kauli za wanachuoni, sawa eh? Na wengine wamechukua kauli ya kuona kwamba inafaa kuchukua video kamera, mfano wangu mimi hapa na wengineo ambao mnawaona hapo. Tunaelewana vizuri? Sasa huyu bwana akamuuliza yule, hivi kwa nini hawa mazayuni, yani anamkusudia shekhe ambaye amewaradi, kwa nini hawa mazayuni wa Kiyahudi hawaonekani? Yaani kama wewe utatengeneza swali vizuri utasema hivi, kwa nini hawa hawataki kutumia video kamera? Si ndio maana yake? Ukitaka kuuliza, yani kutengeneza swali vizuri, utasema hivi, kwa nini hawa hawatumii video kamera? Ili unielewe kwamba lile swali lilikuwa linagusa wapi. Sasa yule akamjibu vipi? Hebu wewe fikiria, nadhani wewe swali kama hilo moja kwa moja unaelewa kwamba linahusu dini, si ndivyo? Kwamba dini inaruhusu watu kukataa video kamera, ndio maana yake, ndio maana ya swali. Na kama inaruhusu, kwa nini hawa hawataki? Au nifafanulie kuhusiana na swala zima la baadhi ya watu kukataa kuonekana kwenye video kamera, limekaaje katika sheria ya dini? Ndiyo maana ya swali ya muulizaji, swali la muulizaji, kwa sababu yeye amekusudia kufafanuliwa, afahamishwe na Doktor Allama, mwanachuoni mkubwa Yusufu Diwani, amfahamishe jambo hili limekaaje. Sasa mnajua alijibu vipi huyu Yusufu Diwani, huyu mwanachuoni huyu, kama yazumuni, kama wanavyodai, anasema wale hawaonekani kwa sababu ni mashaitani. Sawa eh? Si mnaelewa vizuri? Hilo swali limeelekezwa kwa nani? Ni mwanafunzi anamuuliza nani? Shekhe wake, tena daktari, mwanachuoni. Wale hawaonekani kwa sababu ni nani? Kwa sababu ni mashaitani. Hakutosheka na jibu hilo, kwa sababu yeye ni daktari, anazungumza kwa dalili, lazima atoe dalili, sivyo eh? Yule muulizaji kwanza alishtuka baada ya kujibiwa hivyo, hakutarajia kama anaweza kupewa jibu hilo, hakutarajia, alibaki amezubaa, lakini ndio kapewa jibu. Na huyu Yusuf Diwani kama vile alimuona yule katika sura yake na mshangao, ikabidi amuongezee na maneno na dalili kutoka kwenye Qur'ani ili amkinaishi, kwa sababu Qur'ani ipo kwa lengo la kuwakinaisha watu, kuonesha kwamba hili jambo ni la kweli kabisa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo akatoa dalili, akasema katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzungumzia sheitani Na huyu shetani akamsifu akasema, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Innahu, katoa dalili sasa. Ukitaka kujua kwamba hawa kwa nini hawaonekani ni mashaitani hawa bwana, dalili Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, kwamba huyo shetani Ibilisi yeye anakuoneni nyinyi pamoja na wenzake na kizazi chake, mashetani wenzake wanakuoneni katika hali ambayo nyinyi wanadamu hamuwaoni. Kwa sisi hawa mazayuni ni mashaitani kwa sababu wao wanatuona sisi, lakini sisi hatufanyaje? Hatuwaoni. Naudhu billahi min hadha at-ta'wil al-fasid. Ta'wil al-fasid. Hii tafsiri mbovu tena mbaya tena ovu, na mtu asipokuwa makini kwa tafsiri hii, kama anafanya makusudi anamkufuru kabisa. Unaweza kujiuliza vipi anakufuru? Yaani wewe umemuita yule ni sheitani, na sheitani unajua maana yake? Shetani yule mwovu aliasi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shetani anamkusudia yeye ni hawa mashayatini ambao tunamuomba Allah atukinge nao. Sasa haya maneno yana hatari kubwa sana, kubwa sana, lakini kwa sababu anazungumza kwa matamanio, kwa kufuata matamanio ya nafsi yake, wala hajali. Hivi kweli mtu ambaye anakutaka nasaha umwelimishe jambo katika dini, wewe unampoteza kiasi hichi, unampa tafsiri ambayo haipo. Aya, hawa hawaonekani kwa sababu ni mashaitani, na dalili ni kwamba mashaitani na wao hawaonekani, ila wao wanatuona. Hiyo ndo dalili, si ndio maana yake? Sasa hem, tujiulize, hivi wenye sifa ya kutokuonekana alafu wao wanatuona ni shetani peke yake? Hivi hii dalili kama ndio dalili kwamba ina maana ya kwamba kwa dalili hii kila asiyoonekana alafu yeye anakuona, huyu ni nani? Ni sheitani. Sasa ukifuatiliza dalili hii unaenda kwenye kufuru. Malaika wanatuona au hawatuoni? Sisi tunawaona. Kwa hiyo huyu Yusuf Diwani anataka kutuambia kwamba malaika ni akina nani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuona au hatuoni? Sisi tunamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ni nani? Naudhu billahi min dhalik. Hapa utagundua kwamba huyo mtu mlimtanguliza kama ni shekhe, ni doktori, si alama, si mwanachuoni, hapo alipo yupo anakupotezeni. Mtu mwenye akili tu ambaye hata hajasoma sana anaelewa kwamba huyu shehe hapa anapoteza watu, hakuna kitu hapa. Lakini yeye kazungumza na amejiamini sana, huku anacheka na yule mwenzake. Hii ni moja tu katika mengi ya uovu na uongo ambao anayazungumza huyu bwana Yusuf Diwani. Sasa sisi tunamuofisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asimzushie Allah subhanahu wa ta'ala uongo, asimzushie Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Ahzab Al-A'raf aya 38 anasema, faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani aliyepotea zaidi kuliko yote waliopotea Kama yule anayemzushia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayatihi, au akazipinga aya zangu. Na kupinga aya pia kupindisha ni kupinga, maana huyu anapindisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab, Allah anasema watu hawa wa sampuli hii watakuja kupatwa na fungu lao katika kitabu, katika yale ambayo Allah ameandika kwenye lauhil mahfudh. Adhabu watakuja kuipata watu hawa wa sampuli kama hii. Hatta idha jaatuhum rusuluna, mpaka watakapowaijia mitume wetu. Hapo wanakusudia malaika, malakul mauti na wenzake. Allah anawatuma waje wachukue roho za watu. Hatta idha jaatuhum rusuluna yatawaffawna, watakapokuwa wanachukua roho zao wanawafisha. Qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah, yako wapi hayo nyie mliokuwa mkielekezea ibada kinyume na Allah? Qalu dhallu anna, wasema hawapo tena hao, hatuko nao sisi. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, na watashuhudia kwa nafsi zao kwamba wao walikuwa kweli ni makafiri. Mimi nimekutajieni sehemu tu ya maneno ya machafu aliyotamka huyu bwana, ambayo inamrejea mwenyewe. Ametamka mengine machafu saa ambayo sio nafasi yangu kuyasema muda huu, isipokuwa nimekusudia tu kuwabainishia wale wanaomfuata huyu shekhe huyu Yusuf Diwani. Hili tu moja walizingatie, wajue kwamba wana shekhe hapo, kama wanavyosema wale ni shekhe au shehena, sivyo? Shehena maana yake ni kitu kubwa kimepakia makorokoro mengi. Na pia tunamuhusia Yusuf Diwani huyu na wanaomfuata, wafuasi wake wanaomkubalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Ahzab, waqalu rabbana, watu wa motoni watakuwa wanasema, wanasemaje? Rabbana, ewe Mola wetu, inna ata'na saadatana, hakika sisi tumewatii hawa mabwana wetu, viongozi wetu hawa, saadatana wa kubaraana, na wakubwa wetu tumewatii. Faadhalluna sabila, ikawa ni sababu ya wao kutupoteza, tukapotea njia. Kama wewe shehe wako unamfanya ndio kiongozi, anapotea unaenda naye, siku ya kiyama haya ndio yatakayokuja kuwa maneno yako, na wakati huo uko motoni. Waliyadhu billah. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar wama qarraba ilayha min qawlin au amal. Haya maneno watakuwa wanayasema watu motoni, wanalaumu na wanawalaumu vibaya wale viongozi wao ambao ndio walikuwa wanawapoteza. Wataendelea kusema, watasema rabbana atihim, rabbana atihim dhi'faini min al'adhab, ee Mola wetu tunakuomba hawa viongozi wape adhabu mara mbili ya adhabu yetu. Ina maana wao pia wako wanaadhibiwa. Sasa wanamuomba Allah awaadhibu wale viongozi mara mbili yao. Atihim dhi'faini min al'adhab wal'anhum la'nan kabira, tena watupilie mbali na rehema zako, tena mbali kweli kweli. Kwa hiyo hapa duniani ndio sehemu ya kutubia kabla hatujaenda akhera, na akhera haichelewi. Umauti unakuja ghafla. Kipindi cha hizi wiki hizi kadhaa tu hivi, mimi binafsi nishapata misiba mingi huu mwezi tu huu, misiba ambayo inanihusu yani kwa watu wa karibu mingi. Ina maana kwamba watu wanafanyaje? Watu wanakufa. Sasa usije ukajisahau, Wapo na maduati na mashehe wamekufa wengi, wapo. Sasa wewe kama unajiona kama vile upo, basi tunakutahadharisha kabla umauti hujafanyaje, hujakufikia. Tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wewe unatakiwa ufuate sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hautakiwi kufuata matamanio yako. Ile iliyokuwa ni amri ya Allah ndiyo unatakiwa ufuate, iliyokuwa ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio unatakiwa ufanyeje? Ufuate. Usiangalie matamanio yako na wafuasi ulionao nyuma na wale wanaokushabikia, utaumia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura Al-Jathia, anasema aya 18, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Wa Subhanahu wa Ta'ala anamwambia tumekujalia wewe amri katika sheria hii ya dini, fattabi'ha, basi fuata hiyo sheria, fuata hizo amri za sheria zifuate. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya nafsi za watu ambao hawajui. Hapa anaambiwa Mtume. Sasa vipi mimi na wewe? Nyinyi tayari mmeshajua kwamba huyo Yusufu Diwani kumbe anafuata matamanio ya nafsi, wala hatafuti haki. Kwa hiyo huyo hatakiwi kufuatwa. Na kama mnamuona ni mtukufu sana, kwamba ana nguvu sana, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu zaidi yake na ana nguvu zaidi yake. Huyo ndiye inatakiwa afuatwe. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahum lan yaghnu anka min Allahi shay'a? Kwani hao unaona wanastahili kufuatwa, basi wewe hawawezi kukusaidia kwa Allah chochote, chochote hawezi kufanyia. Ikiwa wao wenyewe wanahitajia msaada, wewe watakusaidia nini? Ndio maana utaona huyu Yusuf Diwani katika video zake anazotoa, mwanzo kabisa anachangisha michango, anaomba watu wachangishe, sijui wewe ndio utakaye tengeneza studio yetu, tunataka mic, sijui speaker, sijui kitu gani. Atakayechangia chochote kwa Yusuf Diwani, basi amechangia fungu katika moto wa Jahannam. Naudhu billahi min dhalik. Sababu huyu mtu anaita watu kwenye moto, ukimchangia basi na wewe umechangia kwenye nini? Kwenye moto, na wewe unakuwa una fungu hapo, sio mtu akumchangia huyo. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hao unaowafuata hawawezi kukusaidia wala kukunufaisha kwa Allah chochote. Wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd, hakika waovu wao kwa wao ni wapenzi, wanapendana wao kwa wao. Awliya'u ba'd, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni wapenzi kwa baadhi ya wengine, yani wao kwa wao wanapendana. Wewe kama unatafuta haki, basi haki ipo kwa firqati najia ambao ni as-salafiyun, ni kwa masalafi ndio kuna haki huko, sio kwa mahizbia au nini au watu wa bid'a masufi, akiwemo huyu Yusuf Diwani. Wallahu waliyul muttaqin, na Allah ndiyo mtawaliji au ndio kipenzi wa wacha Mungu. Kwa hiyo kama unataka rafiki kuwa mcha Mungu mpate nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio Yusuf Diwani. Sasa ukitaka kujua kwamba hawa watu hawapo katika haki, dawa yao ni moja, kwa sababu wana tawili nyingi sana ambazo ni fasid. Mtume Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha jambo hili ndani ya Qur'ani, amesema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah Yaghfir lakum dhunubakum. Sema ewe Mtume, waambie hao ambao wanadai kwamba wao wanampenda Allah, kama masufi wanadai wanampenda Allah sana kuliko mtu mwingine. Fattabi'uni, kama nyinyi mnampenda Allah kweli, basi nyinyi mfateni Mtume, msizushe katika dini. Sasa hayo anayoyaleta Yusuf Diwani ndiyo ambayo ameyafundisha Mtume. Hiyo tafsiri aliyoitoa kwenye hiyo aya au ushahidi aliyotoa kwenye hiyo aya ndio ushahidi sahihi. Naam. Kwa hiyo ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, basi mfuateni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi hicho ndio kipimo. Yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni. Kwa hiyo mchunguze huyo shekhe wako huyo unayemtukuza vizuri, anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa hawatakukubalia yale ya Mtume hao, basi Allah anasema katika surati Al-Qasas aya 50, anasema fa illam yastajibu laka, kama hawatakukubalia ewe Mtume, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, basi tambua kwamba hao wanafuata matamanio yao, hawafuati sheria. Fa illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, kama hawatakukubalia basi jua hao wanafuata matamanio yao. Na sisi tunawaambia wale wafuasi wa Yusufu Diwani, kama Yusufu Diwani atang'ang'ania na tafsiri yake mbovu aliyoitoa na maneno mabaya sana ambayo ni hatari aliyotoa, basi jueni kwamba huyo anafuata nini? Anafuata nini? Matamanio yake ya nafsi yake. Anasema illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, basi jua kwamba wao wanafuata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani aliyepotea zaidi? Kwa maana ya kwamba hakuna aliyepotea zaidi kama yule ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake, bighairi hudan min Allah, bila ya kufuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu waliopotea. Allahumma allimna ma jahilna wanfa'na ma 'allamtana wazidna ilma. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunatakiwa tukizingatie, enyi Waislamu, ni kutokuwaona hawa watu kuwa ni viongozi, kuwa ni watu wa kufuatwa, au wewe ukajiingiza kwenye mkumbo wa watu kwa sababu ni wengi, au ndani yake kuna watu unaowapenda, basi wewe ukafatafata humo humo, basi jua ndugu yangu unakimbilia katika maangamizi. Nasallallahu salama wal afia. Kumalizia hadithi hii, warawa al-Barqani fi sahihihi wazada wa innama akhafu ala ummati al-a'immata al-mudhillin, naufia katika umma wangu wale viongozi wenye kupoteza watu. Wa idha waqa alaihim as-sayf, na pindi itakapotokea vita kati ya Waislamu wakauana wao kwa wao, lam yurfa ila yaum al-qiyama, basi hii vita haitosimama ila mpaka siku ya Kiyama, isipokuwa itakuwa inapumzika tu vita, watu wanauana kuna kipindi wanatulia. Na hii imetokea tangia alipouliwa Uthman bin Affan. Basi baada ya hapo mpaka leo hii Waislamu wanafanyaje? Waislamu wanauana. Naam, ila yaumi al-qiyama, hiyo hali itaenda mpaka siku ya Kiyama, kama Mtume alivyosema, Lam yurfa ila yaumi alqiyama, hii vita haitasimama mpaka siku ya kiyama. Wala taqumu saatu, na kiyama hakitosimama hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikina, kiyama hakitosimama mpaka likutane kabila katika umma wangu na washirikina. Kwa maana ya kwamba kabila miongoni mwa makabila ya Uislamu itafika sehemu kuna washirikina na wao wataungana nao, wataingia kwenye ushirikina na watamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo dalili ya hii hadithi kwamba umma huu watakuja watu kufanya nini? Ushirikina. Na ni majibu kwa wale ambao wanaona kwamba umma huu hauwezi kumshirikisha Allah, katika wale ubadul qubur, wanaoabudia makaburi. Wa hatta ta'budu fi'amu min ummati al-awthan, na mpaka lije liabudie kundi katika umma wangu mizimu. Mizimu ndio hayo makaburi, na wakati mwingine yanaingia na miti na mawe na masanamu, yote yanaingia katika al-awthan. Kwa hiyo kiyama hakitosimama mpaka watu wafanye hayo, na hiyo liko wazi, watu wanaabudia makaburi sasa. Wa innahu sayakunu fi ummati kadhabuna 30, na hakika watakuja kupatikana katika umma wangu waongo 30. Kulluhum yazumu annahu nabiyyun, kila katika hawa anadai kwamba yeye ni nani? Ni nabii. Na haya yametokea kuanzia zama za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wametokea watu wawili waliodai unabii, na zama za Abu Bakar wakapatikana na kuendelea watu wanadai unabii. Kwa maana haya ni mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyasema yatatokea na yametokea. Wa ana khatamun nabiyyin, na mimi ndio nabii wa mwisho, hakuna nabii baada yangu. La nabiyya ba'di, hakuna nabii baada yangu. Wala tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi mansura, na wala hakitoacha kuwepo kikundi katika umma wangu ala alhaqi, kikiwa juu ya haki, mansuratun, tena kikiwa kimenusuriwa. Hichi kikundi ni kikundi gani? As-salafiyya. Sawa? Ni nini? Salafia ni da'watu salafia. Kila ambaye anapita katika da'watu salafia, kila ambaye anajinasibisha katika manhaji salafi, huyu anaingia katika kundi hili. La yadhurruhum man khadhalahum, hatowadhuru yule atakayewasaliti. Kumfanyia mtu khudhlan ni kumsaliti. Yani wewe ulikuwa unatakiwa umsaidie, lakini unafanyaje? Unamkandamiza. Ni kama vile wanavyofanya masufi wanapowafanyia masalafi na kuwasema vibaya na wengineo mfano wao. Haya hayawaumizi, hayawadhuru, kama alivyosema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala man khalafahum, wala yule atakayewakhalifu akaenda tofauti na wao. Kwa hiyo hapa wanaingia makundi yote ambayo yanakinzana na manhaji salafi, yote yanaingia hapa. Haya hayawezi kuwadhuru masalafi kwa sababu ni wachache masalafi. Haya makundi mengine mengi mengi kweli kweli, na wana watu wengi, wala hii haidhuru. Hili kundi litaendelea kuwepo hatta yati amru Allah tabaraka wa taala, mpaka ije amri ya Allah. Na makusudio ya amri ya Allah hapa ni arrihu tayyib, ni ule upepo mzuri kabisa wenye harufu nzuri ambao Allah atautuma, utakuja kuchukua roho za hawa watu, roho za hawa masalafi watakaokuwepo katika zama hizo za mwisho. Na baada ya hapo watabakia viumbe waovu watupu, na kiama kitasimama kwa hao viumbe waovu. Kama nakumbuka tumesoma huko nyuma, nakumbuka vizuri eh? Naam. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa hadithi hii, na yaliyobakia ni masailu kuja kuchukua katika siku nyingine.
Jazakumullahu khaira. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.